Jikoni.
Wilaya yangu mikutano tu unasapoti mwenyewe hapa.
That is pastor.
Unaambia kina Mwalongo njoni mfanye kitu mwashambo, pigeni maombi hapa. Unaona kama rais wa Kenya naambia ndiye sakalabaga. Sakalabaga zile za mbinguni zipigwe hapa.
Kuna mtu ana changamoto kwenye kuosha labda? Nimpe tutorial. Kama kuna mtu aelewe aniambie mapema, nataka niende. Yaani wewe ndo kochi wao. Naona umesoma chuo gani cha kuosha vyombo hivyo na jamani?
Jamani, za asubuhi Bwana Yesu asifiwe.
Hmm? Amina. Hmm. Watu wa juu sana, watu wa mbele.
Tumemaliza maombi hapa masaa 3 kuanzia saa 9 mpaka saa 12 tunaomba tu.
Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina kubwa.
Ni kwa habari ya cheni of course. Ni masaa 3 kama kawaida.
Cheni. Masaa 3, 3 hours, saa 9 hadi saa 12.
Sio mchezo.
Bwana,
Jinsi ambavyo ulikuwa unaambiwa na jinsi ambavyo umeikuta chains kwa uzito gani, kuna relation?
kiukweli kabisa cheni bwana, kwa sisi kamati kuu tunapewa dozi ya kutosha. Dozi. Dozi. Lakini tunamshukuru Mungu, unaweza kuona mpaka sauti zimekata. Mambo ni mazuri na madhihirisho yanaonekana.
Mambo yanaenda. Outreach kiujumla umeionaje yani?
Bwana, outreach ni nzuri, kiufupi tunaishi kama familia.
Ndio.
Unaweza kuona hapa watu wamewaoneshe kule, angalia kule watu wametulia na kujiunga. Tuko na viongozi wetu wa maombi hapa, watu wanafuafua kule, wengine wanaosha vyombo. Kwa ni familia na watu walikuwa wanaomba tuongeze hata siku mbili tena.
Kama katibu wa outreach, ni outreach yako ya ngapi kufika sasa?
Bwana mimi bwana kama katibu wa outreach. Kionyesha wapi? Kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kama Glory anaweza kajibu ile swali.
Ya kwanza.
Ila ama tunaendaga kiroho, yani kuna kwenda kiroho na kimwili.
Ya kwanza.
Outreach nyingi tumewapeleka watu kiroho.
Sawa sawa. Kwa outreach hii ambayo umefika kimwili sasa, ni kwa mara ya kwanza, ni ya kwanza.
Hii nimefika kimwili. Hii sio ya kwanza. Wewe inategemea unamaanisha nini? Inategemea unamaanisha nini kusema ya kwanza?
Hapana, ya kibao ulikuwa uielewi.
Ile nilienda kiroho mkuu.
Hapana.
Na ilikuwa ni mzigo.
Maombi ulitoa, maombi uliomba, ulitoa
Much, much, much more, ni kitu gani ambacho umekipenda na kufurahia sana kwenye outreach hii?
Huyu kapenda chain. Kiukweli, binafsi mimi kitu ambacho nimekipenda kwenye outreach ni vibe kwanza. I say bwana, kuna vibe, watu wana vibe mno. Lakini pia nimependa tayominization wanaita. Nimesikia kuna kitu kinaitwa tayominization.
What does it mean?
Yaani changu chako chako changu. Umeona?
Ndio.
Chako changu changu chako. Kwa hiyo outreach ni nzuri kiukweli.
Ndio.
Outreach ni nzuri, outreach ni moja kati ya matukio ambayo kama mwana CASFETA hutakiwi kukosa. Yaani wale mwaka wa kwanza wanaokuja, katika vitu natamani kuwashauri ni kuweza kufika outreach.
Ni
Hakuna hasara, unajengeka alafu unakuwa hapa katika namna ya uwepo. Hakuna dhambi, hakuna mawazo mawazo ya hovyo, hakuna outreach.
Mmekaa watu wa juu sana hapa, kama namuona mwenyekiti, mhazini, katibu mwenyewe ndani ya outreach.
Bwana.
Ungemshauri nini mtu ambaye atakuja kuwa kwenye kamati ya outreach ijayo ili kuja kufanya maboresho makubwa sana na kufanya vitu the best kuliko utukufu wa sasa hivi?
Sasa kitu ambacho nawashauri viongozi wanaokuja wa outreach, kitu cha kwanza bwana, inabidi wawe strategic. Kwa strategic maana yake wakae kimkakati. Yaani ile tu anapokuwa ameambiwa nyewe ni viongozi waanze mchakato mapema sana. Lakini pia viongozi wanaokuja wa outreach Waombe sana, waombe sana kwa sababu haya maandalizi bwana, inaonekana kama inabidi yaanze kiroho. Hata kumdai mchango mtu inabidi aanze kiroho pia. Kumdai kwanza kwenye maombi, kwenye akikupa ni madhihirisho. Kwa hiyo viongozi wanaokuja wa outreach bwana, Mungu awasaidie, lakini yote ni kazi ya Mungu, mambo yote yanaenda vizuri.
Kama katibu, najua wewe ndo kiongozi wa unaratibu karibia vitu vyote hapa.
Watu wana yeah.
Changamoto gani kubwa ambayo unaiface?
Changamoto kubwa ambayo ninaiface bwana ni kuwa treat watu kwa katika namna ya utakatifu, watakatifu, kutowapokea pokea. Unaenda hostel kule unakuta bado amelala, ni muda wa chakula, unamwambia bwana twende ukale chakula, alafu kwa sababu ni mtumishi wa baba, alafu pengine anaomba sana, unaogopa, unasema huyu jamaa hapa kimfokea kikuingia kwenye cheni akakuwekea lisali zima na kutaja wewe tu, lazima cha moto ukione. Kwa hiyo swala la kufuata ratiba kidogo ni changamoto, na tunajitahidi, Mungu ni mwema, lakini kidogo ni hilo ndio changamoto kubwa ambayo naipitia, kuwepo sehemu sahihi kwa wakati sahihi.
Unakatisha outreach.
Watu wengi waga wanashindwa hapo mahali, na dada zetu hawa ambao ndio changamoto kidogo, ndio changamoto kubwa, wanajiandaa sana. Lakini Mungu ni mwema, mambo yanaenda taratibu, tunasogea na mambo yanakuwa vizuri.
Mungu akubariki sana ndugu. Namuona mweka mikoba hapo mwazini wetu.
Nashukuru sana na IT, mbona amelala bwana huyo?
Madam
Ameamka toka saa 9
toka saa 9 yuko online.
sasa
Aseme neno.
Yuko toka saa 9 yuko live.
hivi, ila inabidi aseme neno.
Aseme neno.
Madam, Madam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, haleluya.
Habari? Nimefurahi kukuona.
Haleluya, haleluya.
Ninajua wewe sio mgeni wa outreach na Mungu amekubarikia sana kubeba mikoba ya outreach nzima kwa maana ya fedha. Vipi akaunti yako ukilinganisha na siku zilizobaki? Inazungumza vipi?
Akaunti haisomi kabisa.
What do you mean?
Na hatujui tunarudije.
Akaunti haisomi na hatujui leo tutakula nini au tufunge.
Tukimaliza kila mtu ana
Kwa hiyo mnatuambiaje kisaikolojia sasa?
Tujiandae tu kufunga kwa siku zilizobaki. Maombi yaendelee.
Kitu gani ambacho umejifunza kipya kutoka out of outreach ambazo umewahi kuhudhuria?
Nilichojifunza kushiba sana.
Acha watu.
Madam, mtaalamu mwenyewe, mwenyekiti wetu.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Za uzima.
Niko vizuri. Naona mmekaa watu wa juu sana katika uongozi huu.
Ndio.
Jambo gani lilikuwa linatetwa hapa labda?
Jambo ambalo tulikuwa tunajadili hapa
Ndiyo.
ni namna gani ambavyo tunaweza tukamaliza.
Wamesharudi wanajiandaa,
Ndiyo.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kufanya evaluation, tathmini fupi,
wameniambia saa 1:10 watakuwa wanaondoka.
Ndiyo.
jinsi mambo ambavyo yanavyoenda, tumekwama wapi, tumefikia wapi.
Naam.
Ndiyo.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kufanya evaluation fupi tu, sisi kama viongozi tujue tunafanyaje, kama kuna baadhi ya changamoto zilizojitokeza tunaweza tukazi overcome vipi.
Ndiyo. Ndiyo. Kitu gani kipi ambacho umekutana nacho kwenye outreach hii ambacho hujawahi kukutana nacho?
Na hivi kale katoto kale
Kitu ambacho kikubwa ambacho sijawahi kutana nacho, cha kwanza ni wingi wa watu. Mara nyingi outreach zilizopita za miaka ya nyuma, idadi ya watu inakuwa ni makadirio sana, wakizidi sana wanakuwa 90 na ngapi, 96, 90 na ngapi.
na unatoka la kofi
Lakini utofauti umekuja kuonekana kwenye outreach hii kwa maana ya kwamba watu wamekuwa ni wengi sana, watu 145 si mchezo. Kwa hiyo kitu ambacho tumekutana nacho cha ajabu ni hicho, kwanza ni wingi wa watu. Wingi wa watu ndio kitu ambacho kimenishangaza sana.
Basi mimi Ijumaa
Na hii imekupa changamoto gani?
nitaomba
Cha kwanza
maana niwaambia tuandike jina Ijumaa mtaji.
namna ya kuwamanage hao watu wengi, kwa sababu hapa
Imeandikwa Ijumaa.
Jamaa kanilala kule, nilicheka mimi, nikacheka, nilikuwa naomba.
tunao watu wazima. Jamani, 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 Jefas, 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 tuko kwenye mahojiano serious.
Naomba kibali cha kula. Ndio mwenyekiti wa IT.
Nipata kwa hao watu wengi ni namna ya kuorganize Hao watu, kwa sababu kuna watu wengine, unajua kila mmoja ana mtazamo tofauti.
Nitaangukia kwenye
Mwingine anaweza anawaza hili, mwingine hili, mwingine hili. Sasa ili kuwaweka sasa sehemu moja, mimi kama kiongozi kuwapa maono yangu waweze kuyatendea kazi wale watu 140 na ngapi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nimekutana nayo, lakini katika hiyo nimeweza kujifunza kwamba kumbe tukiwa na watu wengi tunaweza tukawa manage vipi.
Okay, neno moja kwa viongozi watakaokuja.
Cha kwanza neno moja ambalo viongozi wajao au outreach wanaokuja, cha kwanza kama alivyotangulia kusema katibu wangu hapa, kuwa strategic, kwa maana ya kwamba kuwa na mkakati mzuri.
Idadi
Cha kwanza, mkakati wa kwanza maombi, lakini mkakati mzuri namna ya uhamasishaji, tunawapateje watu, watu wanawezaje kuhudhuria outreach.
Didi.com.
Lakini mkakati wa tatu, je, wakifika outreach tutawezaje kuwa manage hao watu? Kwa kuwa kimkakati zaidi sana. Hayo ndio mambo ya msingi sana sana, lakini pia kuwa na uwezo wa kuongeza vitu, yani kuwa na ujuzi, lakini pia na efficiency. Efficiency ni muhimu sana katika utumishi, kwamba kama mtu anapochaguliwa kiongozi lazima aangalie kwamba kuna kitu gani cha ziada ambacho ninachoweza kufanya. Je, katika huu uongozi gani ninaweza nikafanya kitu gani cha ziada ambacho miaka kizazi na kizazi watakumbuka. Kwa kama kiongozi lazima hicho kitu azingatie sana. Kwa ninachoweza kuwashauri kwamba mtu lazima aangalie kwamba kitu gani naweza nikakifanya kikaleta historia, historia ikaandikwa. Hiyo ni kitu cha msingi sana. Lakini kingine kumtegemea Mungu. Mungu ndo katika yote. Unajua mambo yote yanaenda katika Mungu. Tusiseme ni kwa akili zetu, bali ni kwa uweza wa Mungu. Si kwa uweza wetu wala si kwa maneno yetu, ila ni kwa uweza wa Mungu ndio umefanya hayo yote. Kwa hiyo hayo mambo yanaweza yakawasaidia viongozi wajao wanaokuja. Cha kwanza kuwa kimkakati, Cha pili kuwa na efficiency katika utendaji kazi. Lakini cha tatu ku add value, yani kwamba kuongeza uthamani, kuongeza kitu kwenye, yani lazima kama kiongozi wahakikishe kwamba outreach iwe tofauti katika namna gani, watu waone utofauti. Cha nne ndio hivyo kwamba kumtegemea Mungu. Japo katika kumtegemea Mungu ndio inatakiwa iwe namba moja, alafu vingine vinafuata.
Tumekuja na intention na watu wengi wana expect kwamba kutakuwepo na siku moja tutaenda baharini kule kupunga upepo na kufanya tourism kidogo kwenye majumba ya ukumbusho na kadhalika. Unalizungumzaje hili kama mwenyekiti na hiyo notion ya watu?
Na okay. Ni nzuri kwa sababu outreach pia malengo ina malengo mengi, lakini pia kwa sababu ya kufahamiana na watu, kufahamu na maeneo kama tulivyo tuko Bagamoyo kwamba kuna maeneo mbalimbali watu wanatamani wafike bahari ya Hindi wakaone majengo ya soko la watumwa la zamani.
Nilikuwa sio na simkumbuka kumpost. Yaani hiyo ndio shida yangu. Nikishaangalia status ya mtu siwezi kumkumbuka alikuwa nani.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatamani wavione, lakini sasa hapo inategemeana na hali jinsi ilivyo. Hali inategemeana na issue ya kifedha. Kama uwezo wa kifedha ni mkubwa, basi haya mambo yote yataenda vizuri sana na kwa ubora na katika namna nzuri. Ina maana na sisi kama viongozi huwa tunatamani zaidi kufanya vitu ambavyo wanachama pia wakaridhika, lakini kuna wakati mwingine inatubidi tuwafanye kwa kadiri ya uwezo tulionao. Nazungumzia uwezo wa kipesa.
Letea huruma.
Kwa kuna mambo mengine ambayo yanahitajika yanahitaji fedha ili yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo kama pesa iko kwa kiwango cha chini, ina maana hata utendaji kazi baadhi ya maeneo utakuwa ni mdogo sana.
Unaharibia na wenzako.
Kwa mfano hiyo issue ya kwenda kutalii, hiyo inahitaji fedha, inahitaji gharama. Sasa ukiangalia na kiwango cha pesa na siku ambazo zilizobaki, unaona kabisa kwamba kuna uwezekano kusiwepo, lakini tunamwamini Mungu katika hayo yote, kwa sababu Mungu ni Mungu wakati wote na muda wote, anaweza akafanya jambo la tofauti sana. Kwa hiyo watu wasubiri mambo mazuri tu, cha msingi wafuate utaratibu. Sisi tunaangalia hali tulionayo, kama uwezo unaruhusu, basi tutafanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.